Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Hapo kwa sauti yangu utanisamehea kwa siku mbili tatu ambazo zinakuja kwa sababu nina homa na ndio maana kuna mabadiliko kwenye sauti yangu. Sasa kupitia ulimwengu wa siasa, kinachonishangaza ni kwamba UDA hawataki kukubali kwamba walipigwa, walishindwa pale Ol Kalou. Na sijaelewa kwa nini watu wanaanza kuongea mambo mengi, mara si unakuta mtu anasema Ruto alikuwa anataka kupima kitu jamani. Na investment ile ambayo kila mtu aliona, mnataka kuniambia alikuwa anajaribu kupima kitu au ndo alikuwa anataka ushindi, lakini ndo hivyo akashindwa? Na ndo kawaida ya kushindana jamani. Mara si wengine, oh, alikuwa anajaribu. Sikilizeni bwana, Ruto UDA ilishindwa Ol Kalou na DCP na Rigathi Gachagua, sio kama tunaelewana. So nimemsikiliza Duale, waziri wa afya. Duale ameanza sasa, oh, sasa huko Ol Kalou hata haikuwaga yetu, ilikuwa sijui ni ya nini, na ndio maana wale walishinda. Wengine wanasema oh, hiyo ilikuwa ni kitu cha Mount Kenya, kwa sababu Rigathi anatoka Mount Kenya. Watu wanaanza sasa kuleta X. Hapa hakuna X, hapa ulipigwa Duale, hapa mlipigwa vizuri kabisa. Na nakumbuka huyu Duale, huyu mmoja Duale huyu akisema ah, ngojeni Ol Kalou mtaona. So mlikuwa mnajaribu so muda huu hamkuwa mnajua hiyo haikuwa ni kiti cha UDA, ilikuwa ni ya Jubilee. So baada ya kushindwa ndo mnajua ilikuwa ni ya Jubilee. Mbona mlikuwa mnaendea basi? Basi hamngeendea kama haikuwa yenu.
And I want to tell the people of Kenya, Ol Kalou was not even our constituency. Ol Kalou, the former member of parliament who passed on, was a Jubilee candidate. Haikuwa kiti ya UDA. Haikuwa kiti ya UDA. Ol Kalou ilikuwa ni kiti ambayo ilishindwa na marehemu kwa chama ya Jubilee. Alafu wewe unarukaruka kama umeshinda mtu, umeshinda Uhuru Kenyatta. Mkabila kama wewe. 10 by-elections and many other MCA elections. Na usitupigie sisi kifua, usitupigie kifua sisi, kuanzia Western, Nyanza, Northeastern, Coast, Upper Eastern. Na hiyo mchezo Mheshimiwa Wetangula anajua, hiyo mchezo tulicheza 2007. We are going to unite the people of Kenya, those who believe in the unity of our nation. Mheshimiwa William Ruto, Ruto waxaa loo diiday.
Jamani, tuache uongo nyingi, tuache kuweka mambo mengi. Yaani ukweli ni kwamba UDA ilishindwa. UDA ilishindwa, ndio maana walikuwa wanajua wanashinda na walikuwa wanaitafuta. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi, mliona vitu ambavyo vilikuwa vinapelekwa. For the first time watu wanaenda uchaguzi ama by election, unakuta watu wana invest mpaka gas, mpaka nini, mpaka pesa za kwenda asubuhi, mpaka mnatumiwa messages nini, mnatumiwa M-Pesa. Wali invest sana wakijua kabisa hapa hawa tunawanunua, yani kama bidhaa kwa soko, lazima tununue na lazima tushinde. Walikuwa na confidence watashinda. Sasa wanakuja kubadilika hapa, wanasema oh, haikuwa, haikuwa, ilikuwa, ilikuwa. Sasa kwa sababu gani? Watu tuwe serious bana. Sometimes tukubali tu kwamba mambo yalikuwa yameshindana, yani mambo yalikuwa yashakuwa magumu. Very simple kama hivyo, mtazamaji wangu. So nimemsikiliza pia na mtu mwingine hapa, and it's something that people are talking about right now about that Ol Kalou, by election. Watu wengine wanasema unajua Ruto ni expert na Ruto chochote ambacho anafanya hufai kuiangalia hivyo hivyo, lazima uiangalie sijui na nini. Sasa tuangalie hapo kwa Ol Kalou ni nini? Okay, ni Ruto alikuwa anajaribu kufanya nini? Honestly speaking, msikilize huyu, mi she doesn't make sense. Mimi kwa upande wangu she doesn't make sense. Mtu alishindwa live live na mliona.
Plot twist. Have you thought about hii win ya Ol Kalou ya DCP could be a trap, a setup? Have you thought about it? Kwa sababu baada ya kusherehekea, baada ya kufurahia, baada ya mbwembwe, we need to think about it critically. Because professor wa politics, which is William Samoei Ruto, any move he makes in politics, don't just take it for surface level. Look at the deeper meaning. There's always a deeper meaning to what happens with William Samoei Ruto in politics. The whole Ol Kalou campaign reveals a situation that we call astroturfing in politics. Astroturfing ni political campaigns wearing a mask so that the common mwananchi apate a fake impression, so that it can create a fake public image for the common mwananchi. And when you look at it critically, that's exactly it. Because number one, kama hizo kura wangeiba, which hatujui if it is the same that happened in Emurua Dikirr, Mbeere North, we actually do not have facts that kura hazikuibiwa. But kama the same would have replicated in Ol Kalou, Rigathi Gachagua would have been made a political martyr. Kwa sababu sasa ingekuwa like a revolution. Oh, hatuwezi amini IEBC, hatuwezi enda kwa hiyo uchaguzi kama hiyo IEBC is constituted the way it is. So number one, they were just trying to create legitimacy for the IEBC. Number two, not to create a political matter out of Rigathi because of the victimization kama angeibiwa hizo kura. Number two, what was in play here was the national versus regional optics. Now what the Ol Kalou win has done for the DCP party is to just stamp that it is only a regional party. Like that tribal narrative yenye wamekuwa wakisema Rigathi is tribal, and they were trying to cement this. Because mbona tumeshinda huku kwingine kwote, lakini huku kwenyu hata kama tumewaletea boat, tumewaletea gas ya papo, tumewaletea nini, nyinyi venye mko tribal bado tu mmetukataa. While they are doing all this, UDA is coming out as a national political party, where else DCP imekuwa cornered into a regional tribal outfit. So as you are celebrating, just remember, mnafaa mustrategize, muweke your house in order. Hakuna kitu yenye inafanyikanga kwa siasa with no reason. It just doesn't happen. Haiwezi. And this is my last analogy. That there has been rumor that government wants to woo Kalonzo, wants to woo Rigathi Gachagua. So government allows Gachagua to win Ol Kalou so that they puff him up, so that also his decision making at the table ya United Opposition na Linda Mwananchi and all these opposition leaders wakienda kuketi, Rigathi is their main man. And if Ruto will be able to speak to Rigathi, then the decision that will be made on the table ya opposition will be Ruto influenced. I don't know kama tunaelewana. In politics, what you see is not what there is.
Msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa. Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua. Si namna hiyo? Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja. Kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana. Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi. Na lazima tuishi kama ndugu moja, watu wa taifa moja. So we must do that together.
Na mimi nataka nirudie, hakuna expert, hakuna expert kwa siasa. Expert kwa siasa, watu wakiwa wajinga ndo unaweza ukawa expert, kwa sababu unaweza ukawadanganya, ukawapeleka huku, ukawapeleka huku na wao wakaenda huku, unaweza ukawa expert kwa uongo, kwa kudanganya. You can be a very good expert. Hapo mimi nakubali. But let's be honest. The only time mtu anaweza kawa expert ni kama alitafuta mbinu ya watu kumuelewa na watu kumpenda na watu kumwamini kwamba now this is the person inabidi to support. Huyo ndo expert. Kwa siasa huyo ndo expert. Unaona kama Rigathi sasa hivi Mount Kenya ni expert kwa sababu watu wanamsikiliza, watu wanamuelewa. Hiyo ndo expert mimi najua kwa siasa.
Hii expert yenu hii ambayo mnajaribu kusema hii, hiyo sio, hiyo ni expert ambayo hata haieleweki. Let's be honest. Hiyo sasa jamani, tukue serious. Kwa sababu nimekuja kugundua watu mnataka kumtreat William Ruto kama Mungu fulani ambaye yani yeye ana ujuzi mpaka yani huwezi kumshinda. Nani amekwambia? Yani watu wanashindwa bwana. Watu wanashindwa. Watu wanatolewa, historia zinaandikwa, historia zinavunjwa. Au nyie mnafikiria vitu haviwezi vikabadilika? Sasa yeye kwa sababu yeye mnamuonaga, okay, I don't know the reason why watu muonaga kama mtu ambaye huwezi kumshinda, huwezi ukamfanyia sijui nini. Yeye ni binadamu. Inafika point umepiga hesabu zako zote hazijaingiana. Na hapo hapo kunatokea wengine wanapiga hesabu kukuliko wewe na wanakupiga na wanakushinda. Especially hizi vitu ambazo tunadeal na wananchi. Inafika point watu hawakutaki na utafanya nini? Mwenyewe unaweza kupata tu kura 5,000 kwa watu 35,000 ama kwa watu 40,000 unaweza kupata tu 5,000. Kuna hawa 35,000 ambao hawakutaki. Okay, niambie na uwe expert wako na kila kitu wewe unacho wewe, pesa nini? Haya, jaza hiyo 30,000 ama jaza hiyo 25,000 ama 30,000 umfikie yule wa 35,000 tuone. Sasa hapo expert, niambie hapo expert utafanya vipi kazi? It's that time watu tukue tunakuwa serious kidogo yani. Hey, it's that time tunakuwa serious kidogo. Anyway, mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. Sina mambo mengi sana ya kuongezea hapa. But again sasa nataka tuizungumzie kiundani zaidi the reason why Ruto alishindwa pale. Nimeona watu wanaongea mambo mengi, hao wengine wanasema oh ni expert, wengine wanasema sijui nini nini. Nataka tuizungumzie kiundani zaidi. Ruto anashindwa Ol Kalou. Kwa nini? Namba moja, watu ilifika point wanataka mabadiliko. Tusidanganyane. Watu wanataka nini? Wanataka mabadiliko. Ilikuwa time pale mlima huko Ol Kalou watu wanataka kusupport a different party. Na hapa a different party ambacho kilikuwa kimeletwa ni DCP ya Rigathi Gachagua, na mwisho siku alipata ushindi. Tusidanganyane. Kitu cha pili, Gachagua alikuwa na strong local support. Sio kama William. William alijaribu sana kuinvest lakini ikawa inashindikana. True or false? So kama Rigathi alikuwa na strong local support na aka campaign na ilikuwa active, na hata nyinyi wenyewe mnajua Methu, senator wa Nyandarua. Ilifika point watu wana feel, hapa sasa lazima tuende hii direction, and that's what happened. Hata kama tukiletewa nini, tutapewa pesa, tutapewa nini, lakini mwisho siku the most important thing ni tunajua ni wapi tunaenda kupiga kura. Local support, na ilikuwa inashinda UDA, kwa sababu huwezi ukaniambia alikuwa anapanga, sio alikuwa anasoma kitu nini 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 cha kusoma hapo. Sasa niambieni nini anajaribu kusoma? So unataka kuniambia Ruto anaweza kafurahia Rigathi kushinda? Hey, watu mkuwe serious, watu waache kudanganywa. Lakini pia niseme ilikuwa ni a protest vote. Sisi hatutaki William Ruto. Kulikuwa na dissatisfaction na serikali. Serikali ni UDA. UDA ilikuwa ina candidate pale. Mwisho wa siku yule candidate hangetoboa. Ili a protest vote, na nyinyi wenyewe mnajua kwamba sisi Ruto hapana. Bora tumepata sehemu tunaweza tukakaa, hapo ndo tutakaa na maisha yataendelea. That's what happened. Mambo mengi hii ambayo mnajaribu kuongea ongea hii sijui expert. Unless kura watu hawatoi kwa, unless hawa viongozi hawatoi kura kwa watu, wana njia zao za kupata hizi kura. Lakini kama ni kwa watu hakuna ujanja. Ni watu wakupigie kura ama watu wasikupigie kura. Vitu ngapi? Vitu viwili. Na gap ikishakuwa kubwa ilivyokuwa kubwa kujaza, ndugu yangu, hakuna kibarua kigumu kama kujaza hiyo. Hata IEBC wenyewe wanaweza wakakaa chini wakashangaa. Pale kuna agents wanaangalia like moja huyu hapa wa DCP, nyingine UDA, na inahesabu, na kila mtu alikuwa anahesabu. Agents wa huyu anahesabu, agents wa huyu anahesabu, anatuma. Huyu by the time watu walikuwa wanaenda huko kwa nani center, main center ya kutangaza mshindi, tayari akina Riggy G walikuwa na details, sababu agents walikuwa wanajua wameweka wapi, wameweka wapi kwenye vituo vyote vya kupiga kura. So hapo hakukuwa na shortcut yoyote, kila kitu kilikuwa kishajulikana. So mimi nashangaa nini sasa, nini inapimwa sijui nini nini.
Tusidanganyane. Cost of living was a very important issue na is still a very important issue. Kuna wapiga kura wengine ambao walikuwa influenced na namna economy, daily expenses, hivyo vitu vyote ambavyo wanaviona, wanavisikiliza na wanasimuliwa na kina Rigathi Gachagua. Yeah, kuna watu waliamini hiyo. Kuna watu waliamini hiyo. Ukiachana na watu na hii story nyingine ya Rigathi alikuwa impeached ni nini. Unajua kama Rigathi alikuwa impeached, lakini wale wanapata vitu ambavyo vinatakikana. Mara ngapi wewe umemsikiliza Methu anakutajia A to Z vitu ambavyo Ruto hajafanya vizuri huko? Mara ngapi tu Methu anakutajia uliua watoto wetu, oh, ulifanya nini, ulifanya nini? Hiyo usaliti hiyo ya Mlima Kenya, hiyo achana nayo, hiyo ni ya kisiasa hiyo. Hiyo haifai kufanya Rigathi kutolewa, haifai kufanya mtu wa Mlima Kenya asimpigie Ruto kura. Hiyo tukubaliane. Anaweza akatolewa. You understand? Kwa sababu kuna watu wengi, ni Rigathi tu alitolewa. Kuna watu wengi bado ma ministers na PS nani wote wengi wengi wao wanatoka huko Mount Kenya. Percentage kubwa inatoka wapi? Inatoka Mount Kenya. So kulikuwa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vina matter sana. Umeona eh? Kama local matters ama local issues. Sio mambo ya national politics eti hao sasa ni serikali, but local issues ambazo zilikuwa zimematter sana, na wakaona kabisa hapa sisi hii ndio njia ambayo tunataka kufuata. Lakini pia unajua narrative ni muhimu sana kwa siasa. Ruto wakati anaingia Mlima Kenya alikuwa anasema nini? Sisi watoto wa maskini, serikali inatakiwa kuwa ni ya watu wa chini, watu wadogo wadogo wainuliwe wapande juu. Watu walikuwa na connect sana, wanasema kweli huyu ndo mtu ambaye tunatakiwa kumpa nafasi, huyu ndo tunatakiwa kumpa kura zetu. Unanielewa? Na ilikuwa ndo hivyo na ndo maisha ilivyokuwa pale Ol Kalou na Mount Kenya kwa ujumla. So Rigathi Gachagua message connected with many voters. Kampeni zake zikawa zina attract hiyo support kutoka kwa watu wa pale. Umeona eh? Automatic tu njia yao wakatengeneza na wakasema this is the right thing we are supposed to do. And that's what's happening, ndugu zangu. Yaani hakuna tuambieni wananchi ukweli, tuambie watu ukweli. Hivi hivi ambavyo mimi nawaambia ukweli ndio tunatakiwa kuambia na watu wengine. Yeah. Ukiangalia vizuri hata wengine wa UDA wengine walikuwa wanajiamini ni wa UDA, hata hawakwenda kupiga kura. Unaweza kukuta wengine hata hawakwenda kupiga kura. Si mimi nakwambia fanya research yako. Kuna wengine hata unaweza kukuta waliona hapa hata hakuna haja ya kwenda kupiga kura. Na ikawa hivyo. Waliona sio lazima mimi niende huko nikapige kura. Acha mimi niende zangu. Sasa mbona niende nipige kura? Oh. Hii si ni UDA? Ehe. Na namna ambavyo tunapelekwa spidi. Sasa niende kupiga kura kwa sababu gani? Niende kupiga kura kwa sababu gani? Hana reason ya kwenda kupiga kura. Nataka kudanganya watu hapa ati sijui Ruto alikuwa anapima. Anapima nini sasa? Si ni kushindwa tu, anashindwa live live na mnaona anamtaki kukubali. Lakini pia watu walikuwa wanaangalia sana Ol Kalou. Watu walikuwa wanaangalia sana. Watu walikuwa wanaangalia hivi Ol Kalou wanasema jamani msituangushe. Msituangushe. Pale mimi nakwambia UDA wangepata ushindi. 2027 watu wangekuwa na wasiwasi nyingi. In fact wangeshinda hivi. Unajua hiyo by election ya Ol Kalou imesaidia nchi nzima. The whole nation imesaidia kwa sababu watu wamekuwa kumbe Ruto ameisha hivyo. Kumbe ni ukweli ameisha. Like imesaidia watu kuamini kwamba huyu Ruto ameisha. And that's the reason why watu walikuwa wanaenda wanapiga kura, wamejitokeza vizuri, wameenda wamepiga kura wakijua kabisa huyu Ruto ameisha. But sasa hivi ndo watu wamejua zaidi ameisha. Umenielewa mtazamaji wangu? So yeah, that's what's happening right now. Lakini pia kama tu nilivyokuambia, results ziliipea DCP hiyo momentum na DCP candidate Sami Kamau alishinda na large margin, na nyinyi wenyewe mliona, na outcome yenyewe Ikawa very very important political boost kwa chama and hata uchaguzi ambazo zinakuja, mimi nina uhakika itawasaidia sana hiyo Ol Kalou by election matokeo yake. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.